Yes, hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo, ikiwa imebaki muda mchache sana kuelekea katika mchezo wa shirikisho Simba Sports Club dhidi ya Bravos. Hapa niko na Mnandi lakini pia niko na Mzee Mwaipaya. Wao wapo hapa wanasikilizia tu muda mchache then wazame Lupaso kwenda kuipa support Simba yao ambayo wamekuwa mara nyingi wakizungumzia. Kama unavyoona tiketi zinaonyeshwa. Mzee Mwaipaya, hii tiketi ya wapi? Unakaa mzunguko au VIP?
Mimi nakaa VIP hapa, mtu wa VIP hapa. Tunataka kuja kuiangalia timu yetu hali tukua katika VIP. Na tunataka kuja kusafisha nchi ya Tanzania. Jana imeingia doa. Kwa sababu kuna watu ambaye wageni wa mashindano haya wameingia wamechafua nchi pale na vile vile wamepiga piga mashabiki wao pale. Tunataka tuitengeneze nchi kwa sababu hao wamepigwa sana watu jana. Yaani jana usimzungumzie engineer, usimzungumzie si nani. Lakini sisi kwanza watu wameenda kupiga kura kwa amani, kuwachagua viongozi wao, na saizi baadaye tunarudi katika uwanja Mkapa ili tuje kutengeneza pale palipoharibika jana pale. Kwa sababu ndio tumekutumwa kazi.
Nini ambacho nakitegemea kutoka kwenu leo mkicheza dhidi ya Bravos ambao wanaonekana kama mashabiki wa Simba wengi wanachukulia kama vibonde hao?
Katika mpira si hatuchukulii hivyo. Na mpira na Simba ndio maana tunakuwa tumepata mafanikio zaidi katika mashindano ya kimataifa kwa sababu kila timu tulikuwa tunachukulia kwa ukubwa wake. Sio ukubwa wa wasiwasi. Yaani ukicheza na Bravo tumecheza kama Real Madrid. Tukicheza si na timu aina yote tumecheza kama si na Bayern Munich. Yaani sisi tunachukua uzito bala uzito. Tukicheza na timu aina yote tumecheza kama na National Ahli. Na ndio maana tumefanikiwa sisi. Lakini sisi huwa tudharau timu. Kwenye mashindano huwezi kudharau timu na mashindano ya klabu bingwa. Tumeona ndugu zetu jana. Jana waliingia kama wanacheza kama na Tabora. Jana waliingia kama wanacheza kama na Tabora. Masa jana walikuwa wanacheza kama na Tabora jana. Kwa sababu wameingia bila kuwa na discipline, wakaanza kuwashambulia El Ahly, El Hilal wale, Libenge. Libenge wamemfundisha njia wenyewe. Libenge alikuwa akija hapa Tanzania hapa walikuwa wanampokea, wanamfundisha vichochoro vya Tandika, vichochoro si vya Manzese wa wapi. Libenge wamempa uzoefu wenyewe, na ndio maana leo wenyewe wale yani Libenge mwenyewe akawaumiza jana sababu walimpa njia wenyewe pale, umeelewa? Na jambo la pili ambalo jana walikuwa hawana discipline, walikuwa haendi kwenye sehemu ya matukio. Umeelewa? Wale Hilal wakishika mipira Yanga anakuwa kwa nyuma sana. Na ndio maana tunapata wasiwasi kwamba yale mambo tulikuwa tunazungumzia pale kijiji cha Mwembe Simba kwamba madawa ndio yanasababisha jamaa wawe na nguvu, jana tumeyaona jana, umeelewa? Kwanza matikiti, kwanza Libenge, jambo la kwanza aliyozuia kwanza matikiti yasiingie kwenye vyumba vya kubadilisha mavazi, matikiti yasiingie kwenye vyumba vya kubadilisha mavazi, na vile vile sindano zisiwepo pale. Tupimwe kabla ya mechi na half time tupimwe. Hicho ndio kilichowaondoa yani katika mchezo.
Kwa upande wako Mnandi, tunaelekea katika mchezo. Nini ambacho nakiona? Mzee Mwaipaya akazungumza mengi sana, amewaua na watani zenu hapo Young Africans. Nini ambacho nakiona Mnandi?
Si binafsi tunaenda kuburudika tu, kwa sababu sisi ndio wenyeji wa hizi kazi, sio wageni wa hizi kazi. Ila wao ni wageni wa hizi kazi, ndio wanajitafuta na wao wanataka kutafuta umaarufu na uzoefu kwenye hizi kazi. Huwezi kutafuta umaarufu ndani ya siku mbili, lazima uchukue muda mrefu, usome mtani wako anapita njia gani ili na wewe uweze kufanikiwa. Wewe unaona barabara tu imeiva, unajua tumeipasua muda gani mpaka imeiva. Kwa hiyo wao wamekuta barabara walikuwa wanapita, mwisho wa siku wamekuta gogo njiani, wameshindwa kulipangua, ndio kama vile wanakula chuma zao mbili wakiwa nyumbani, watu wao wanaondoka na pointi zao tatu na magoli mawili. Kutokana na uzoefu wa mashindano wao bado. Lakini sasa hivi wanataka kujifanya wao machifu kwa sababu wamecheza fainali ya shirikisho, wamefika mwaka jana robo fainali, kwa hiyo wanataka kujiona na wao tayari wakubwa kama Simba. Bado kuwa wakubwa kama Simba, na mwaka huu wanaonyeshwa kwamba nyie bado underground.
Lakini mechi ya kwanza tunakumbuka msimu uliokwisha pia walipoteza.
Mechi ya kwanza hawakupoteza nyumbani. Hata kama unakumbuka walifungwa away, hawakufungwa nyumbani. Kwa hiyo watu wasijisaulishe, wasijizime data. Kwa mara ya kwanza wananchi wanafungwa nyumbani, ambaye mechi wameendelea na kusonga kuingia makundi, kwenye makundi. Mechi walizofungwa nyumbani walifungwa na hawa nani hawa kutoka Nigeria hapa Rivers. Walifungwa chuma moja hapa, wakafungwa chuma moja kule ambaye Manara karusha ngumi Nigeria. Wakatolewa kabisa. Msimu unaofuata wakashinda mechi zote za awali. Mechi inayofuata hatua ya pili na Al Hilal wakatoa sare, wakaenda kufungwa kule Sudani, wakaondolewa, ndio wakadondokea shirikisho wakacheza fainali. Msimu huu tena wakapewa matenganyasi moja kwa moja, wakafanyaje? Wakaqualify wakaingia makundi, hawakupoteza kwenye makundi. Mechi ya kwanza wamefungwa huko ugenini huko, hawakufungwa nyumbani. Kwa hiyo binafsi wasijizime data. Kwa mara ya kwanza mechi ya makundi wamefungwa nyumbani kwenye Champions League. Kwa hiyo manake hawamo.
Kawaondoa Yanga mapema kwenye mashindano haya.
Hawamo. Yaani ile hawamo, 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 hawamo.
Lakini kundi bado, bado jeupe, kuna watu wamesare.
Sawa, hata kama wamesale, yeye anaenda kusale na nani? Kama nyumbani ushapoteza pointi 3, unaenda kusale na nani? Sababu Mazembe sawa akapoteza pointi 2, lakini kapata moja. Yeye kapata ngapi? Yesu ndo anaburuza kia kwenye kundi hili, na nimesema mapema kabla mashindano hayajaanza. Yeye mwaka huu ndo mwaka wake wa kuburuza kia la Afrika kama alivyobeba ramani ya Afrika. Kuna timu gani nyingine inatumia ramani ya Afrika kwenye logo?
Zaidi ya wao ndio wanabeba sasa ili bala hili. Wao mwaka watabeba bala zima ili mpaka mashindano yanaisha. Wanakaa pale chini kwenye kia. Wamekuwa pale wao namba 2 kwenye poti namba 2, lakini saizi wako wapi? Yaani wao ndio walikuwa kwenye poti ya mwisho. Wakati ndio walikuwa poti namba 2, saizi ndio wako mkiani. Alafu walikuwa poti namba 3, saizi ndio wanaongoza kundi. Huoni kwamba huo ni ubora ule haupingiki? El Hilal alikuwa poti namba 3. Wao walikuwa poti namba 2, Mazembe alikuwa poti namba 1, lakini mwisho wa siku alikuwa poti namba 3, saizi ndio wanaongoza kundi. Lakini sisi tulikuwa poti namba 1, tunataka kudhihirisha. Hatukuwa namba 1 kwa kubahatisha. Hatukuwa namba 7 Afrika kwa kubahatisha. Leo anakanyagwa huyu, tunaenda kuongoza kundi kibabe. Sasa tunataka tumpige kuanzia goli 5 na kuendelea.
Tutakutana hapa dakika 90 zikiisha.
Wewe utanikimbia. Wewe najua utanikimbia baada ya dakika 90 zikiisha.
Mimi nipo.
Kama upo tutaonana.
Ndio unakaa wapi?
Mimi binafsi mimi uwanjani nakaa sehemu yoyote kwa sababu sisi ni watu wa hamasa.
Mimi niko Media Center pale.
Uko Media Center sasa ni watu wa hamasa, tumeambiwa kabisa watu wa hamasa, hata kama una 500,000 mfukoni, tunatakiwa tukakae kule kwenye viti vya orange ili mradi tukasapoti timu yetu. Na leo tumewekeana mpango mkakati, tunakaa kwenye magoli yote mawili. Tunakaa goli la huku la kusini na tunakaa goli la kaskazini kwa ajili ya kuruka mwanzo mwisho. Yaani sisi hatuangalii mpira. Sisi tunaburudika tu. Likipigwa goli tunaongeza vibe ya muziki. Tunaendelea kuruka. Na pengine na nyimbo ya Harmonize leo kaisikia. Leo nyimbo ya Harmonize utaisikia inapigwa hapa hapa Lupaso leo. Tunaburudika nayo hapa. Sasa tufanye nini kama jana wao wameogelea maji? Dube Day wameenda kumzalilisha Dube, amekuwa dobe. Sasa kuliko Dube Day anapigwa chuma 2. Lakini leo unajua mgeni rasmi, si unamjua? Semaji la dunia. Semaji pendwa ambaye hajawahi kutokea msemaji yoyote katika Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla. Msemaji anapiga picha mpaka na wauza mboga. Hachagui wewe nani. Sababu Ahmed Ally change anazo. Na watu wengi wa Tanzania wakishakuwa na change hawataki kukaa karibu na watu hawa wa kudandia dandia, unajua utaomba 100 200. Ahmed Ally hiyo ajali, anapiga picha na kila mtu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Ahmed Ally tumepata msemaji, na sidhani kama Simba akiondoka Ahmed Ally kwa hapa karibuni kama tutapata msemaji mwenye kaliba kama Ahmed Ally. Ni mtu mmoja mimi namuombea dua aishi kwa muda mrefu hapa duniani. Ni mkarimu sana na namuomba aendelee kuongeza ukarimu zaidi na huo aliokuwa na maana tembea naye sana kwenye hamasa. Namuona vitu ambavyo anavyofanya. Yuko vizuri sana, namuombea dua aendelee. Na leo mgeni rasmi hatutaweza kumwangusha, na viongozi waliomchagua kwa mgeni rasmi hawajakosea. Leo Ahmed Ally tutamheshimisha.
Sasa mimi Mnandi nikushukuru kwa sababu muda umeenda sana, tutaongea zaidi pale ambapo tukikutana baada ya dakika 90.
Haina shida. Wale wametia maji wamesema sisi tujiandae. Sasa sisi hatuwezi kutia maji kwa sababu sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Watatia maji Bravo hapo ili wanyolewe, lakini sio Simba. Maana wasemaga mwenzako akinyolewa tia maji nywele zako. Hizi ni kauli mbiu wa Bravo. Wakati unatua airport waliambiwa mwananchi nyumbani kwake kanyolewa, na wewe jipange, Simba anataka kulipa kisasi. Kwa hiyo kibao kinageukia kwa Bravo. Tunamnyoa hapo mapema sana. Tukutane baada ya game, utaniambia nilichokisema nimedanganya. Asante sana.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.